Gharama ya maisha nchini imepanda huku mfumuko bei ukiwa wa asilimia 6.1, bei ya umeme ikiwemo mojawapo ya zile zinazowalemea Wakenya wengi kugharamia.
GDC and JICA will start new technical cooperation project for capacity strengthening for geothermal steam supply and management. This project will promote the transaction issues at Menengai, and also this project will support the resource evaluation in Newland in northern part of Kenya and Suswa. I'm sure this project proceed Kenya to non-carbon society and green growth.
Shirika la uzalishaji umeme la Sosian Menengai ni mojawapo ya mashirika matatu huru nchini yaliyopewa haki za kipekee za kuzalisha umeme na shirika kuu la uzalishaji umeme nchini, na ndilo litakalotekeleza uzalishaji huo ambao unanuia kupunguza bei ya stima.
We have wells in Olkaria owned by GDC, 59 wells, and we are producing 300 and over 300 megawatts to the national grid. So as for Menengai, currently we have one of the IPPs. In total we have 170 megawatts, which is capped as of now. But currently we have one IPP who is doing very well, and by December we should be having power in the national grid.
Vilevile, meneja wa mkoa wa shirika kuu la uzalishaji umeme nchini alihakikisha kuwa mbinu zitakazotumika katika uzalishaji huo hazitachangia katika uchafuzi wa mazingira.
It's environmentally